Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chaneli yetu.
Naitwa Injinia Musa Jumanne, ni injinia mkazi wa mradi huu, natokea Wakala wa Majengo Tanzania. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Fedha na Mipango imepokea mkopo wa masharti nafuu kutoka serikali ya Poland kwa ajili ya mradi wa usanifu wa ujenzi wa vihenge, maghala na miundombinu mbalimbali kwa ajili ya Wakala wa Hifadhi wa Chakula NFRA. Unia ni mkandarasi kutoka Poland anayetekeleza ujenzi wa miradi hii katika mikoa mitatu ambayo ni mkoa wa Manyara, Babati, Rukwa, Sumbawanga na hapa Katavi Mpanda. Mradi huu ulianza tarehe 14 Januari 2019 na utakamilika baada ya miezi 18, yani ifikapo tarehe 14 Julai 2020. Gharama ya mradi kwa mkoa wa Katavi pekee ni sawa na bilioni 14. Mkandarasi amelipa kiasi cha bilioni 4.6 mpaka sasa.
Nimshukuru Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, lakini shukrani za pekee kwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Aliona kwamba mkoa wa Katavi ni mkoa mmojawapo ambao unahitajika kujenga vihenge hivi. Lakini nina imani sasa maana yake mazao ya wananchi wa mkoa wa Katavi tutaweza kutunza hapa, lakini pia Wizara ya Kilimo itaweza kutunza chakula hapa ambacho kitakuja kusaidia wakati ambao kutakuwa na changamoto ya chakula ndani ya nchi na nje ya nchi. Lakini swala lingine niendelee kuwasisitizia kwamba tumalize na mapema, kwa sababu kipindi hiki ndio kipindi cha kupokea mazao, ambapo NFRA safari hii imepewa kazi ya kununua mazao na kuyatunza. Kwa hivyo nitoe rai kwamba NFRA kwa kanda hii tujipange sasa kwanza kununua mazao. Kwa imani nilionayo hapa tuna uwezo wa kutunza tani 28,000. Sasa kama tani 28,000 zitakiwa zitunzwe hapa, tusipoteze muda. Mkoa wa Katavi mazao yanawahi kukomaa. Saa hizi mahindi yameanza kununuliwa. Kwa hiyo NFRA mjitahidi kuanza kununua mahindi katika mkoa wa Katavi na mazao mengine kama vile mpunga, na nimepata taarifa kwamba mnanunua hadi mihogo. Maana yake ni kwamba tuna uwezo wa kutunza sasa mihogo na mazao mengine katika mkoa wetu wa Katavi. Nitoe rai kwa wananchi wa mkoa wa Katavi watengeneze mahindi yao na mazao mengine yote kwa ubora, kwa maana ya kwamba ili aweze kuhifadhiwa humu aweze kutumika katika nchi mbalimbali, sio Tanzania peke yake. Lakini pia nikaribisha wafanyabiashara kuja kununua mahindi katika mkoa wetu wa Katavi. Mahindi yako tayari na wafanyabiashara mbalimbali mnaruhusiwa kuja kununua kwa kufuata utaratibu ambao tumeuweka wa kwenye vituo, ambao mpaka sasa hivi tunavyo vituo vya kutosha na wafanyabiashara wa kutosha na wananchi mahindi yao, mpunga wao pamoja na mihogo na kadhalika na maharagwe yananunulika ili tuweze kuendelea kuongeza kipato katika mkoa wetu wa Katavi.